Karibu tena katika awamu ya pili. Mimi ni Paul Nabiswa na hii ni Siasa za Kanda. Najadili suala hili la wanahabari na uhuru wa vyombo vya habari katika nchi mbalimbali. Tulikuwa tumejadili kuhusiana na Kenya na Uganda. Sasa tuende Tanzania. Bwana Mena, kuna hili suala la ufisadi ambalo limetajwa katika studio za Nairobi kwamba limechangia kuhusiana na hili suala la uhuru wa vyombo vya habari. Nyinyi vile vile wanahabari wenyu walikuwa wanaandika mambo ya kashfa mbalimbali, kwa mfano ile ya Richmond ambayo ilimfukuza Bwana Lowassa kazini, na vile vile Bi Tibaijuka kulikuwa na ufisadi fulani ambao ulihusishwa naye alafu akaondoka katika uwaziri. Je, wanahabari wakati huo waliandika mpaka mwisho bila kuficha kitu? Na ni tofauti gani na wakati wa kina Jenerali Ulimwengu wakati walikuwa wanaandika? Manake wale ndio walikuwa waasisi wa hizi habari za kiuchunguzi Tanzania.
Mimi naweza nikasema katika kipindi kilichopita, hasa kipindi cha awamu ya 4, pamoja na kwamba kulikuwa kuna masuala ya ufisadi ndani ya serikali, pamoja na kwamba kulikuwa kuna ripoti nyingi ambazo ziliripotiwa na magazeti pamoja na vyombo vya habari kwa ujumla, vikaandikwa kwa mapana na marefu, viongozi wengi wakaondoka madarakani, lakini uhuru walau ulikuwepo, hata kama haukuwa 100%, lakini vyombo vya habari vilikuwa vinafurukuta. Kwa hiyo naweza nikasema kwa wakati huo vyombo vya habari vilifanya kazi yake walau ipasavyo. Tatizo tunalo hivi sasa ni kwamba inaonekana watawala wetu wa enzi hizi hawataki kuguswa. Kwa hiyo chombo cha habari kinapoandika taarifa zozote zinazohusiana na masuala ya ufisadi, pengine kinabidi kipate taarifa ama kipate ruhusa ya wakubwa serikalini. Mathalan, kuna gazeti ambalo limefungiwa kwa kosa tu la kuhusisha mambo ya madini na watawala waliopita, kwamba serikali ilisema kwamba marais waliopita wasitajwe kabisa katika kile ambacho serikali ya awamu hii ilikibaini katika uchunguzi wake wa masuala ya madini. Sasa katika journalism, katika uandishi wa habari kuna kitu kinaitwa background information au references, yani kutoa mrejesho na rejea. Sasa bila hivyo huwezi kuandika habari ambayo tunaweza kusema kwamba inawapa wasikilizaji wako au watazamaji wako au wasomaji wako nikisema kitu ambacho kimekamilika. Kwa hiyo utaona kwamba serikali yetu ya Tanzania sasa inaingilia uandishi wa habari kwa ndani. Wakati tuko katika maadhimisho ya siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani pale Dodoma tarehe 3, Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Mwakyembe alipohojiwa kwamba pengine kwa nini serikali inafungia magazeti alhali sheria ya huduma za habari ya mwaka 2016 haimpi mamlaka hayo, alisema kwamba serikali ina residual powers, yani ina nguvu ya ziada, inahodhi baadhi ya nguvu ambazo inazitumia kufanya hicho ambacho nikifanya. Kwamba imefika wakati mahali ambako waziri anasimama hadharani anatamka kabisa kwamba serikali inafanya kitu kwa kutumia madaraka yake bila kujali sheria. Kwa hiyo hapo ndipo sisi tulipo. Kuna sisi tunadhani kwamba hili si sawa. Kwa Tanzania vyama vya kihabari, nikiangalia Jukwaa la Wahariri Tanzania, Baraza la Habari Tanzania MCT, tunao MISATAN ambao ni taasisi ya vyombo vya habari kusini mwa Afrika, tunao TAMWA, chama cha waandishi wa habari wanawake, tunao watu kama UTPC ni umoja wa klabu za waandishi wa habari Tanzania. Kwa pamoja kwa kushirikiana na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu na Jamii Media, tulifungua kesi kule Mtwara tukipinga kanuni za maudhui ya kudhibiti maudhui ya mitandao au televisheni na redio za mitandaoni pamoja na blogs ambazo zilikuwa zianze kutumika jana Mei 5. Na bahati nzuri Mahakama Kuu imesimamisha ule utaratibu wa usajili, ule ukomo wa usajili, na imekubali kwanza kuanzia tarehe 10 kwamba itafanya review, itaanza kufanya mapitio ya zile kanuni, kwa sababu sisi tunadai kwamba waziri alikwenda nje ya mamlaka yake. Kwa hiyo tukisema kwa upande wa Tanzania, vyama vya kihabari kupitia taasisi inayoitwa KORI. KORI ni muungano wa taasisi za kihabari unaopambana na uhuru, unaopigania uhuru wa habari.
Tuko vizuri, tuko pamoja katika mambo haya, kwa sababu mkisema mtengane, hata kama kuna wachache wetu ambao pengine hawako nasi kwa sababu moja ama nyingine, lakini sisi tulio wengi tuko pamoja na tunaamini kabisa kwamba kama haki haitapatikana kwa mazungumzo baina yetu na serikali, tutatumia mkondo mwingine ambao pengine ni wa mahakama, lakini tutatumia njia zote hizi kuhakikisha kwamba walau tunarejea katika nafasi tuliyokuwa nayo ya uhuru wa kihabari kama ilivyokuwa hapo mwanzo.
Naam, asante sana. Tunakwenda London kwa Bi Mariam Omar. Umekuwa mtangazaji kwa siku nyingi, kuna mabinti wanakuangalia wangetaka kuwa kama wewe, na hoja ambayo Victor Bwire hapa katika studio za Nairobi ameibua, hali kadhalika Caleb Atemi, ni kwamba hakuna nafasi sana ya kukuza vipawa ambavyo vinaibukia. Je, wewe umepitia mambo kama haya, na je, ulisaidiwa ndio ukafika uliko ama ilikuwa miujiza tu?
Siwezi kusema ni miujiza, lakini bila shaka zilikuwa baraka za Mwenyezi Mungu. Labda tukiangalia mfano wangu mwenyewe, nilianza mapema sana haya mambo ya uandishi. Nilijikuta nimeingia katika fani hii nikiwa mdogo, nilikuwa hata sina kitambulisho, lakini kuna wazee pale katika chumba cha habari cha KBC walinisaidia sana, kama nafikiri marehemu Nyundo Beans na bwana mmoja akiitwa Limasiaya, walikuwa ni watu ambao walinipa moyo sana. Kina mzee Willy Mwangi pia walikuwa pale, kina Kalu, Anderson Kalu nakumbuka, au ni wazee ambao walikuwa pale kunisaidia, na bibi mmoja Anofula, Mungu amweke pale pema peponi, pia alikuwa mmoja wa kunipa moyo. Ni wengi tu, kina Hadija Ali, sijui nitawataja karibu kila mtu, lakini wakati huo unakuta kwamba kulikuwa na huo uwezo wa mtu kukukuza, sio kwa sababu ya chochote, ile kukupa nafasi. Na nafikiri hata wakati huu tunaweza kuendeleza hayo, kwa sababu kwa upande wangu nafikiri mimi hicho ndio kitu ambacho nakiangalia sana. Paul, nafikiri utakumbuka hata wakati nilipopata ile fursa ya kusimamia ofisi yetu ya Nairobi ambayo ni ya East Africa Bureau, iliweza kutoa nafasi nyingi sana kwa vijana, kwa sababu niliwaona au vijana wakanikumbusha nilikoanza. Kwa hiyo nafikiri hata sasa hivi viongozi ama wahariri ama mtu yoyote ambaye ana cheo kikubwa, ni muhimu kuwapa wadogo zako nafasi zaidi, kwa sababu wanatutegemea sisi, na wakati sisi tunaondoka tutakuwa tunawaangalia wao, na wakati wewe unatoa hiyo fursa, naye Mwenyezi Mungu naye anakupa fursa zaidi.
Naam.
Kwa hiyo nafikiri ni jambo lipo na ni jambo ambalo linafaa lihimizwe zaidi, kwa sababu tuna baadhi ya watu kidogo wanakuwa wagumu kufanya mambo kama hayo. Anataka afanye kila kitu yeye, anataka asimamie, anataka atangaze yeye, anataka, manake kila kitu inakuwa ni yeye, na nafikiri huo si msimamo mzuri. Na kingine labda nirudi nyuma kidogo pale kwa pesa. Nakumbuka Bwana Caleb na mwenzake hapo wamezungumzia kwamba utafikiri labda BBC labda pesa ndio zinafanya tunafanya kazi vizuri, wala si pesa. Nafikiri tu ni ubunifu wa mtu na ari ya mtu kufanya kazi nzuri hata bila pesa. Sioni kwa nini mwandishi alete taarifa ambayo haiko sawa, haina usawa kwa sababu hamna pesa. Hapana, ile ni akili yake mwenyewe, anajua nimezungumza na huyu, lazima nimpe na huyu nafasi sawa. Kwa hiyo sifikiri ni mambo ya pesa, nafikiri ni mwongozo tu fulani nafaa mtu awe nao na akili zake mwenyewe, kando na kusaidiwa na muhariri pia.
Naam. Naam. Na Mariam, kuhusiana na hilo suala la kukuza vipaji, kuna vijana wanatoka katika vyuo wana viwango tofauti vya uelewa. Mwingine utamwambia kitu kwa mwezi mmoja atashika, mwingine pengine siku mbili yuko sawa, na mwingine hata mwaka kunakuwa na balaa. Sasa hapo uvumilivu unatakiwa ukue kwa kiasi gani, yani wewe mwalimu na yule mwanafunzi?
Hapa sifikiri utampata mtu ambaye amekamilika. Unajua hata sisi wenyewe hatujakamilika. Kwa mfano utajikuta kila siku unasoma vitu vipya. Sasa ukiwa na watu kama hao unawaangalia, na kila mtu ana uzito wake. Inaweza kuwa labda hana uzito wa kusoma habari, lakini labda ana uzito wa uandishi, anaandika vizuri. Inaweza kuwa labda mtu hana uzito wa kuandika ama kuwa ripota, lakini ana uzito wa kuja na ideas, mawazo tofauti. Kwa hiyo unamwangalia mtu na kumpima na kuona huyu nitampa nafasi gani.
Naam.
Wakati wote kuwa pale kusaidia na pia kuangalia nani ana uwezo gani, manake sote hatuko sawa.
Naam.
Kuna mmoja anaweza kuja akawa anaweza kufanya kila kitu, wapo watu kama hao, Na kuna watu kidogo kwa mfano kuna mtu anaweza kusoma habari vizuri sana, lakini ukimpeleka nje kufanya reporting kama mwandishi, kidogo unakuta anachanganyikiwa. Na kuna mtu ambaye nje anafanya vizuri sana, lakini ukimweka pale kusoma habari hata ule muktasari kidogo unakuta unamcheza shere.
Naam. Ibala.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Na, asante sana Victor, kuna swala ambalo MENA iliibua na hata linatokea hapa Kenya kwamba nyinyi wanahabari mnapokwenda kutafuta habari sana sana za uchunguzi kwamba lazima utaje vile vyanzo, yani kwa maana ya sources ama vitu kama hivyo. Je, unafikiria hilo ni muhimu?
Ile si muhimu, na katika utendakazi zile code ya ethics na ile tu general professional ethics huwa zinasema mwandishi wa habari lazima protect source.
Mm. Mm. Mm.
Protection of a source is a critical thing in journalism.
Mm. Mm.
Na ni vile tu watu sisi wenyewe waandishi saa nyingine tuko irresponsible, ndio mara kwa mara tunaachilia majina ya sources zetu ama sources zetu kujulikana.
Mm.
Na hii inaletwa sana na ubinafsi.
Mm.
Na hii ni kitu ambayo juzi tukiwa mkutano nilikuwa na ule mhariri mkuu wa Radio Africa Group nani yule Star David Makali, tukiwa tunaongea tukisema katika hii ni vipi hao walinawiri wakati huo.
Mm. Naam. Naam.
Ile environment ya Moi na ile KANU ilikuwa hata ni nzito zaidi kuliko, lakini akina Caleb walinawiri, walifanya kazi yao. Ni nini ambayo inafanya waandishi wa habari wa hivi sasa hatukui makini na kufuatilia story ama hizo investigative journalism? Ni nini?
Mm.
Ni ubinafsi. Sisi tunataka kutumia zile tactics ambazo zilikuwa zinatumika kitambo ina change the environment.
Naam.
Kama hii story ya GSU Land Saga ama KPLC ama zingine, ikiwa na tunaona watu wanapeleka waandishi wa habari kotini kila siku, nimeona every day wanawa threaten.
Mm.
Kwa nini msikuje pamoja kama media houses zote na mfanye syndicated story, nyinyi wote mweke resources pamoja, muweze kwenda kwa kina, mfanye investigation na mtoe hiyo story nyinyi wote. Hakuna mtu atashtaki all the 179 radio station na 60 station, lakini sisi bado tuko na ile exclusive, tunataka uwe wewe ndio. Sasa ile pia imekuwa inachangia. Kama kutakuwa na story ya public interest na watu waliibua hii masuala wakati wa elections, kwa nini media houses zote hazikuweka resources pamoja, tuwe na tallying center moja ya all media houses?
Naam.
Maana ile ni public interest, tunajua kuna resources challenge, lakini tukiweka mikono pamoja si wote, we can do public interest work.
Okay.
Sasa katika hizi investigative stories ambazo tunajua pengine zina threats kwa one media house, one journalist, we can do as a syndicated team na tuweze kutoa siku moja tunasikizana, tarehe fulani tunatoa story, gazeti zote, radio zote, story on something. Sasa lazima na sisi tuko na waandishi ambao sijui ambao wamepitia haya maneno, wako na Waruru Wachira, Joe Dindo, Mshindi Tom, David Makali, hawa ndio wanasimamia vyombo vyote vya habari. Kwa hivyo Samuel Maina, wende wapi? Hawa ni watu ambao ni professionals ambao sisi tunawaangazia wa save industry. Shida ni kwamba editorial departments zimepeana ile, zime give up, zimewachia commercial departments kurun media houses. Sasa news zimekuwa ni a product for sale. It's no longer public good. Na hiyo lazima ikuwe reverse. Lazima waandishi wa habari tuanze kuuliza hata na investors kuambia kwamba KTN ilianzishwa haswa kwa sababu ni a media house ya kuuza habari, ya kutoa habari, si kuuza advertisements.
Naam. Naam.
Tu lazima pia tuanze kubadilika kwa tusiangalie government kama main advertiser. Maanake tatizo imekuwa hivyo. So ndio serikali ikipull tu off hivi kila vyombo vya habari na.
Mm.
So lazima pia tuanze kuangalia creative ways of raising revenue for the media houses, ndiposa tuweze kuinvest katika hizo public interest na investigative journalism.
Mm. Mm. Bwana Atemi, katika hali ya kumalizia malizia, bado katika hilo swala la kulinda wale ambao wana nini habari. Wewe umesema ulikuwa mgeni wa vituo vya polisi sana.
Ndio.
Wakati ulikuwa unapelekwa kwa vituo vya polisi ulikuwa unatambua yani kukua kubaya sana, unasema kwamba ni mtu fulani aliniambia.
Sikuwahi kufungua mdomo wangu kutaja sources.
Mm. Ulikuwa unakufa kiume.
Nakumbuka kuna wakati nikiwa Garissa nikifanya kazi Kenya News Agency.
Naam. Mm.
Kuna hadithi ambayo niliandika kuhusu bandit attack. Walivamia makao ya Provincial Commission wakati huo.
Mm.
Askari wanne wakauawa. Nikauzia hiyo habari nikapatia gazeti la Nation.
Mm.
Nilifungwa jela, lakini serikali ilikuwa nataka niwaeleze sources zangu zilikuwa ni nani, nani nilikuwa nimeongea nao, askari wapi ambao nilikuwa ninawataja katika hiyo habari.
Mm.
Nilifyata mdomo kabisa.
Mm.
Sababu ilikuwa so, ukitambua sources zako basi umejimaliza kama mwandishi wa habari.
Naam.
Tatizo Paul, unajua unataka kufunga, ni kwamba waandishi wetu wa habari hata kuweka source, mtu unapata kwa contact ya simu ameweka my State House source. You know, direct, hata mtu yote akimshika tu askari akienda through the phone anapata mara moja. Yaani ile akili tu ya kuwa creative kwamba huyu ni source wangu, lazima nimweke na jina tofauti ama nifiche. Inakuwa wengi wetu pia ni ile excitement. Wengine mpaka wanaweka kwa Facebook, I'm going to meet my source at sijui. So sasa mtu mwenye ana track kufuata inakuwa ni
Kazi rahisi.
Inakuwa ni rahisi.
ama my sources familiar with the investigation. Yani the way even una frame the story ina moja kwa moja tu inauza mtu nani alikupatia ile habari. So lazima tukue creative.
Bwana Sampo, labda kwa sekunde kama 30 hivi, unasemaje, unakadiria huu mwaka hadi mwaka kesho wakati wa sherehe ya vyombo vya habari, yani kuadhimisha uhuru wa vyombo vya habari, kutakuwa na mabadiliko?
Kulingana na venye juzi kumeenda, wase wa serikali wamejitokezea wakicall upon wase wenye wanatutesa ya kwamba tuwe na uhusiano kati ya sana polisi na vyombo vya habari. Sasa ni script imekuwa the same tangu mwaka jana. Script tuna hope ya kwamba itakuwa the same mwaka ujao. So si jambo jipya, ni mambo yamesemwa na tu, yani ni ile tu, yani niseme tumezoea ama nini, but si kitu tunasema pengine kutakuwa na tofauti, kutakuwa nini, kwa sababu wakati tuseme msemaji wa serikali amewekwa in position ya kutetea mwanahabari, atasema kila kitu, anaweza kuonyesha ya kwamba kuna uhusiano mzuri kati ya vyombo vya habari, kati ya wanahabari na serikali.
Ndio.
Lakini akirudi ofisini mwake, wakati utatoka nje the next minute, mambo yatakuwa tofauti, yatakuwa venye ilikuwa, hakutakuwa na chochote.
Tofauti.
So siwezi nikasema pengine mwaka ujao kunaweza kuwa na tofauti, hiyo sioni kikuwepo.
Nevis, kwa sekunde 30, hoja yako ya kumalizia.
Mi niseme tu kwamba tumekuwa nafasi ya 93 kama nilivyosema, lakini hatutakiwi kukata tamaa. We don't need to lose hopes, kwa sababu sisi ni waandishi wa habari na tumesubscribe, tumejiunga kwenye tasnia hiyo, sio kwa bahati mbaya, bali tumejiunga tukiwa tunajua kabisa kwamba tuna nafasi ya kuwatumikia watu wetu katika nchi zetu kwa nafasi hiyo. Sasa tukisema kwamba leo kwa sababu mazingira ni magumu, leo kuna hili na lile, tunakata tamaa, mimi nadhani tutakuwa hatuitendei haki tasnia yetu. Mimi na matumaini kwamba bado tukiungana pamoja, sisi waandishi wa habari, vyama vya kihabari, taasisi za kihabari, tukajaribu kuwatafuta watu wa serikali kwa upande mwingine ambao nao ni Watanzania kama sisi, tukasema nao, bado tunaweza tukapata njia ya kutoka hapo. Kwa hiyo mimi niseme kwamba pamoja na mazingira yanayotuzunguka, pamoja na kile ambacho tumekiona kwamba hakikuwa kizuri kwa miaka miwili mitatu iliyopita, lakini bado hatupaswi kukata tamaa. Tunapaswa kutimiza wajibu wetu na tufanye kazi yetu kwa weledi, kwa sababu tusipofanya kwa weledi tutawapa nafasi hao wanaotutafuta kutuwinda na kupata sababu ya kutukataza tutekeleze wajibu wetu ipasavyo. Kwa hiyo niseme tu kwamba hilo ndilo jambo la msingi. Hatutakiwi kukata tamaa, lazima tusonge mbele, lazima tusimame katika nafasi zetu kama waandishi wa habari kutimiza wajibu wetu kwa ajili ya watu wetu ambao tunawaandikia.
Asante sana. Basi funga kazi ni Mariam Omar kwa sekunde 30, hoja yako ya mwisho kutoka London.
Labda ningetoa ushauri kwamba kwa waandishi wa habari tuhakikishe kwamba hatuegemei upande wowote. Wakati tunatoa taarifa zetu tuhakikishe tunaangalia pande zote kwa usawa. Maanake kumekuwa na utamaduni, utakuta katika mataifa yetu mengi ya pale Afrika Mashariki, utakuta kuna wakati waandishi wa habari wengine wanajiweka katika maeneo ambapo unajua kabisa huyu anasimama upande gani na anaangalia kitu gani. Kwa hiyo tuhakikishe sisi ni waandishi wa habari, sisi si wanasiasa. Tunataka kutoa taarifa ambazo zimekamilika na ambazo zina usawa.
Naam, asante sana. Imekuwa ni fahari yangu kuhojiana ama kuwahoji magwiji wa mambo haya ya habari. Katika studio za Nairobi tumekuwa na Victor Bwire ambaye ni naibu afisa mkuu wa Baraza la Vyombo vya Habari nchini. Vile vile tumekuwa na Caleb Atemi, huyu ni mwanahabari aliyebobea na kutopea kwa siku nyingi katika masuala haya ya wanahabari. Nchini Tanzania tumekuwa na Nevis Mena, huyu ni mwanahabari vile vile wa siku nyingi na Ni katibu wa jukwaa la wahariri nchini Tanzania. Sam Paul naye amekuwa huko Uganda akitupa mawili matatu kuhusiana na serikali ya Museveni na vyombo vya habari. Na vile vile tumemaliziwa ukurasa na Mariam Omar, huyu ni mtangazaji wa Haiba na watu wa Kenya wanasema ameiva kama ndizi. Mimi ni Paul Nabiswa, endelea kutazama vipindi vya KTN News. Kipindi kijacho ni Afrika Mashariki.